Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu ta'ala hamdan yaliqu bijalalihi wa kibriyai sultanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naendelea na silsila yetu hii ya durusi za kuonekana au kutoonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala huko akhera. Na kama nilivyokuambieni kwamba darsa hii itakuwa ndio darsa ya mwisho katika darsa ambazo kwamba zinazungumzia aya za Qur'ani ambazo kwamba wamezitegemea wale wenye itikadi ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukijaliwa, baada ya hapa tutakwenda kwenye hadithi, na kama nilivyokuambieni kwamba tayari baadhi ya hadithi ambazo kwamba zimetegemewa na kundi hilo tayari tumezijadili katika silsila hii, kwa sababu ni hadithi ambazo kwamba zimekuja kufasiri aya za Qur'ani. Kwa hivyo hizo au zinategemewa kwamba hadithi hizo zimetoa tafsiri aya za Qur'ani. Kwa hivyo tayari tumeshazijadili. Kwa maana hiyo tutakwenda katika zile hadithi ambazo kwamba bado hatujazizungumzia baada ya hapo. Ama aya za Qur'ani tunazomalizia ni aya mbili. Tunamalizia kwa aya mbili ambazo kwamba baadhi yao wametulia hoja kwamba ni hoja na dalili kwamba Mungu ataonekana. Kuna aya katika sura Al-Mutaffifin aya 34 na 35. Aya hiyo inasema falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun, aya 34. Ala al-araiki yanzurun, aya 35. Leo ndio siku ambayo kwamba waumini watakuwa wanawacheka makafiri, kwa sababu hapa duniani makafiri wanatucheka. Kwa hivyo sasa imekuwa zamu yetu kuwacheka. Sasa wanakuwa wanatucheka, wanaona mtu kama Muislamu ni mtu ambaye hajaendelea, mutakhallif, au kwa lugha ya kimashariki, falsafa za kimashariki ni reactionary, si mtu progressive. Ndio akili zao zilivyo hapa duniani. Kwa hivyo wanatucheka. Kwa hivyo na kule tutakuwa tunawacheka. Ala al-araiki yanzurun, si kwamba tunawacheka tu, itakuwa Waislamu waumini wamekaa katika viti vilivyonyanyuka juu wanatazama. Waislamu wamekaa katika viti wanatazama. Je, wanatazama kitu gani? Kwa hivyo baadhi ya tafsiri zao, taban tafsiri hii hawajafasiri wote, kana kwamba wengine hawaoni miongoni mwao kwamba aya hii ni ushahidi wa kuonekana kwa Allah, lakini wako wanatoa ushahidi huo. Wanasema kwamba al-araiki yanzurun, wamekaa juu ya kitu wanaangalia. Hawa waumini katika siku ya Kiyama wanamwangalia Mungu, wanamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hoja yao. Lakini tayari ndugu Muislamu, iko anafuatilia silsila hii au mwenyewe ni msomi, najua kwamba ushahidi wa aina hii haukubaliki, kwa sababu wanakitazama kitu gani hakijatajwa, na hivi sivyo akida inavyothibitishwa. Mtu hathibitishi itikadi kwa dhana tu, anathibitisha itikadi kwa andiko la wazi la Qur'ani na hadithi ambayo kwamba ni mutawatir au mujma' alayhi, ama hadithi ni mutawatir au hata kama si mutawatir, lakini wanavyuoni wa umma wote madhehebu zote wamekubaliana juu ya usahihi wa hadithi hiyo, au kuwa na makubaliano ya umma. Lazima kuwa na kitu qat'i cha yakini. Sasa hapa ala al-araiki yanzuruna, wamekajua kitu wanatazama kitu gani? Wanatazama Mungu, wanatazama neema zao walizopewa katika pepo, wanatazama makafiri wanapoteswa katika moto, kama alivyofasiri Ibn Abbas, tafsiri Ibn Abbas. Na hii tafsiri Ibn Abbas ukiangalia siyaq, context, unakuta kwamba ni kitu maaqul, reasonable, kwa sababu Hapa nyuma akasema kwamba leo ni siku ambayo kwamba waumini watakuwa wanacheka makafiri. Halafu ala al-araiki yanzurun, wamekaa juu ya kitu wanatazama. Kwa hivyo wanatazama wanavyoteswa katika moto, huku wanawacheka na wao, kama ambavyo kwamba duniani walikuwa wakiwacheka. Hal ayati hal, aya hii si ushahidi wa mbali wala wa karibu kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana. Haikutajwa neno ru'ya kamwe, halikutajwa hasa, yani ru'yat man yanzuruna ila man, nani wanayemtazama, haipo hapa katika aya. Vipi wewe unathibitisha itikadi yako kwa kitu dhana unavyodhani tu? Ndio itikadi hiyo. Tena itikadi hiyo ambayo kwamba unaiona mwenyewe kwamba ni sahihi kiasi cha kwamba alikuwa hakuitakidi ni kafiri, ndio hivyo inathibiti namna hiyo, hilo halikubaliki. Kwa hivyo hiyo aya haina haja maelezo marefu. Ni aya ambayo kwamba haifai kutolea ushahidi juu ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine iko katika Suratul Insan, hal ata ala al-insan hin min ad-dahr. Aya hii kaitaja al-Imam Fakhr Razi, katolea ushahidi yani al-Imam Fakhr Razi katika tafsiri yake Mafatih al-Ghaib, na kaitaja wakati alipokuwa akielezea aya iliyo katika Suratul An'am. Katika Suratul An'am kuna aya ambayo kwamba Fakhr Razi akifuatiwa na Ibn Taymiyyah kaipindua miguu chini au miguu juu, samahani, kichwa kakiweka chini. Ile aya yenye kusema la tudrikuhu al-absar, macho hayamfikii. Wao wanaona kwamba aya hii ni ushahidi kwamba Mungu ataonekana. Ndio sisi wote huwaambia watu kwamba elimu kubwa si hoja, hoja ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Manake aya inasema kwamba la tudrikuhu al-absar. Mimi siku zote wanauliza swali hilo lakini sipata jawabu. Wanasema kwamba ni ushahidi kwamba Mungu ataonekana. Je, aya ingelisema tudrikuhu al-absar, macho yanamfikia. Macho hayamfikii, maana yake Mungu ataonekana. Je, ingelisema macho yanamfikia ingekuwa vipi? Maana yake hakuna kitu kwamba positive na negative ziwe sawa sawa. An-nafyu wal-ithbat iwe maana moja. Kukataa na kuthibitisha iwe sawa sawa. Hakuna. Nimekwenda na sikwenda ni kinyume chake. Nataka na sitaki kinyume chake. Njoo usije kinyume chake. Juu chini kinyume chake. Huwezi kuyakushanya kapa kapa moja hayo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba macho hayakumfikia, wewe unatuambia kwa maana yake ni kumuona Mungu. Macho hayamfiki, macho yanamfikia itakuwaje? Macho hayamfikii ni kumuona Mungu. Macho yanamfikia itakuwa vipi? Hebu mahabi kushanyikeni mnipe jawabu. Kwa hivyo Al-Imam Fakhr Razi alipokuwa akielezea aya hiyo akafika akasema kwamba na ushahidi wenye nguvu zaidi ni kwamba ilikuwa ni masala namba 5 nafikiri hapo alizungumza namba 5. Naam, namba 5 ndio. Alisema hivi na kunukulia maneno yake alivyosema. Al-hujja as-sadisa, samahani ni hoja ya sita. Al-hujja as-sadisa, hoja ya sita. At-tamassuk biqawlihi ta'ala, ni kushikamana na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu yenye kusema wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, kwamba huko utakapoona huko basi utaona neema kubwa sana na ufalme mkubwa sana. Utaona kuna neema huko na ufalme mkubwa. Anasema Fakhr Razi, fa inna ihda alqira'ati fi hadhihi alaya, kwa hakika aya hii namna yake moja ya kuisoma, mbali na hiyo tuliyosoma, kuna namna nyingine ya pili ya kuisoma. Ni ipi? Anasema malikan bi fathil almim wa kasr allam, yani mim inatia fatha na lam inatia kasra, unasema malikan. Na malik maana yake ni mfalme. Yani kwa maana nyingine hii aya baada ya kuisoma, badala ya kusomwa wa idha ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan, inasomwa pia na'iman wa malikan. Na'iman wa mulkan maana yake ni neema na ufalme. Na'iman wa malikan Neema na mfalme. Kwa hivyo huko mtaona nini? Mtaona neema na mfalme mkubwa. Anasema waajmaa almuslimuna ala anna dhalika almalik laysa illa Allah ta'ala, na Waislamu wote wamekubaliana kwamba mfalme huyo siku hiyo si mwingine yoyote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Wa indi atamassuk bihadhihi alaya aqwa min atamassuk bighairiha, na ninavyoona mimi kwamba kwa wale ambao kwamba wanaamini Mwenyezi Mungu ataonekana, basi kuambatana kushikamana na aya hii ni bora zaidi, kwa maana kwamba aya hii ina nguvu zaidi kushinda aya nyingine zote zilizoshahidi kwamba Mungu ataonekana. Hayo ndio maneno nani? Fakhr Razi. Sheikh Al-Khalili suala hili kalijadili katika kitabu chake Al-Haq Damigh na vinginevyo, na kalifanyia research, na yeye kama unavyojua ni mtu wa ilmu tafsiri hasa. Sheikh Khalili mtu wa ilmu tafsiri na ilmu ya lugha. Kwa hivyo kafanya bahthi research katika vitabu vyote vyenye kuzungumzia mambo ya qiraa, visomo na tafsiri zote ambazo kwamba zina kawaida ya kunukuu visomo, hakuikuta aya hii yenye kusema hivyo. Hakukuta aya yenye kusema naiman wa malikan, mfalme neema na mfalme. Hiyo aya hiyo hakuna kisomo hicho. Lakini akasema pia kwamba hata kama kipo basi ni qiraa shadha. Qiraa shadha ni qiraa ambacho kwamba si mutawatira, na kwa hivyo hakizingatiwi kwamba ni Qur'ani. Yani kuna viraa vinakuwa shadha. Yani ili aya ya Qur'ani ikubaliwe kwamba ni Qur'ani, ni lazima aya ya mutawatir, na aya mutawatir ni zile ambazo kwamba zimesomwa na wasomaji 10. Mfahamiana eh? Moja ni hichi ambacho kwamba kiko katika misafu, na kuna namna nyingine ya kusoma Qur'ani 9, namna nyingine. Si kwamba msafu mzima unatofautiana eh? Na qiraa nyingine yani ni kwamba ni inakuwa ni namna kuzitamka tu. Huyo atasema akisimama fil janna, huyu fil janna, basi ni hivyo yani. Huyu hapa atasema maliki yaumiddin, huyu maliki yaumiddin, namna hivyo. Si kwamba ni qiraa ambayo kwamba itakuwa ni tofauti kabisa kiasi kwamba kama inakuwa ni another version. Ni ile ile Qur'ani, namna ya kuitamka tu. Kwa hivyo hichi qiraa hakipo. Alichokidai nani huyu bwana Fakhr Razi na elimu yake kubwa aliyokuwa nayo. Manake huyu alikuwa ni katika mangwengo wa ilmu kwa hakika. Mtu haki yake anapewa, eh? Alikuwa ni bingwa wa ilmu, tafsiri, lugha na mengineyo. Lakini tafsiri zake pia nyingi sana ziko zina mushkila. Utazijua hizo ukisoma Burhanul Haq ya Sheikh Khalili. Kama kuna tafsiri nyingi zimekwenda kwa sababu kazifasiri kwa mujibu wa itikadi yake tu, si kwa mujibu ya methodology ambayo kwamba inatumika katika tafsiri. Kwa hivyo kisomo hiki alichokidai Fakhr Razi hakipo, na kama kipo ni shadha. Kisomo shadha inakuwa si Qur'ani. Kwa mfano katika Qur'ani kusoma hii aya Maliki Yawmiddin, kuna visomo zaidi kama 5 6 hivi, lakini sahihi ni viwili tu ndio Qur'ani. Ama usome Maliki uivute mimu, au usome Maliki usiivute uikate. Hivi visomo vyote hivi vipo na vina faida yake. Visomo hivi vinakamilishana, maana inakamilika. Ukisoma Maliki tu peke yake, ingelikuwa Maliki haipo, ingekuwa hapa maana haijakamilika. Na ukisoma Maliki tu bila Maliki, ingekuwa maana haijakamilika. Kwa hivyo visomo vipo viwili vyote Mwenyezi Mungu kaviteremsha kusudi kukamilisha maana. Si kwamba usome vyote viwili katika unaposoma Qur'ani, unasoma kimoja tu, lakini chingine kipo kinakamilisha maana. Kuna visomo kwa mfano Maliki Yaumiddin, kuna Malika Yaumiddin, kuna Malaka Yaumiddin. Vyote hivi visomo vipo, lakini ni shadha, si Qur'ani. Kwa hivyo huwezi kutolea ushahidi kwa visomo kama hivi. Kwa hivyo Fakhr Razi ushahidi wake pia ni dhaifu jiddan, alipodai kwamba aya hiyo ina maana kwamba tutamuona mfalme. Hakuna kumuona mfalme katika aya, kuna kuona ufalme, na ufalme utakaouona ni yule ambao kwamba mtu mwenyewe anaenda kupewa jaza yake, malipo yake katika pepo, ni ufalme kamili.
Kila mtu atakayejaliwa kuingia huko basi yeye ni mfalme, kwa maana kwamba kuna ufalme kamili, ardhi kubwa atakayoipata na watumishi na wake na kila kitu unapata, ni ufalme. Ufalme wenyewe ni huo. Kwa hivyo hakuna katika aya kwamba tutamuona mfalme. Aya hizi za mwisho ndio ushahidi dhaifu kabisa. Kwa bahati mbaya Fakhr Razi anasema kwamba ndio ushahidi wenye nguvu, hasa hii aya ya mwisho yani, lakini ndio ushahidi dhaifu kushinda wote, kwa sababu anazungumzia kitu wahmia, yani shay wahmi, kitu ambacho kwamba ni hakipo. Kwa hivyo kwa kuzingatia haya, utakuta hata maulama wakubwa wako wengi sana. Sasa hivi ningekuwa nimetayarisha hapa ningekusomeeni baadhi ya maneno aliyoandika Sayyid Saqaf katika kitabu chake Masala Ruya, lakini inshallah labda nitakusomeeni katika munasaba mwingine. Wenye ilmu hawa ambao kwamba baadhi yao wanaamini kwa Mungu ataonekana au walikuwa katika madarisi hizo, yani katika madhehebu hizo. Mtu kama Ibn Hajar. Ibn Hajar anaamini kwamba Mungu ataonekana, lakini anaamini kwamba ushahidi wa Qur'ani kwamba Mungu ataonekana ni ushahidi dhaifu, na katika Qur'ani ushahidi kwamba Mungu haonekani una nguvu zaidi kushinda Mungu ataonekana. Na kuna kulima maneno yake alivyosema hapa, alikuwa anajadili maana ya neno idrak ambalo kwamba lipo katika suratu Al-An'am na lile ambalo kwamba liko katika suratu Al-Qasas, ambapo kwamba wako watu wengine walifananisha wakaona kwamba idraki hii ni kama hii, na yeye akajibu vizuri sana akasema kwamba wa huwa istidlalun ajib lianna mutaallaq al-idrak fi ayati al-an'am al-basar. Ushahidi huu waliotoa hawa wenzake wale wenye kuonekana kusema kwamba Mungu ataonekana, wanavyuoni wenye kusema kwamba Mungu ataonekana, anasema ushahidi huu ni wa ajabu mno, kwa sababu katika aya iliyo katika sura Al-An'am, basi neno hili al-idrak limefungamana na macho. Falamma nufiya kana dhahiruhu nafyu ru'ya, aya hii ilipokataa basi dhahiri yake ni kwamba kilichokataliwa ni kuona. Katika sura Al-An'am Mwenyezi Mungu akasema kwamba la tudrikuhu al-absaru, macho hayamuoni, kwa hivyo macho hayamfikii, kwa hivyo hayamuoni. Mfahamiana? Bikhilaf al-idrak alladhi fi qissati Musa, tofauti na idrak iliyo katika surati Al-Qasas, katika kisa Nabii Musa, pale idrak haikufungamanishwa na macho. Kwa hivyo idrak iliyotajwa katika sura Al-Qasas maana yake ni kufikia tu, kufikia kwamba Musa na kundi lake na Waislamu walikuwa na hofu kwamba Firauni atatufikia, au Waislamu walikuwa na hofu hiyo. Musa akamwambia kadla inna ma'i rabbi sayahdin, mimi niko na Mola wangu yuko pamoja na mimi ataniongoza. Kwa hivyo kule maana yake ni kufikia, huku ni kufikiwa na macho. Lakini baada hapo akasema maneno haya, hapa ndio nataka kuelezeni. Alisema hivi Ibn Hajar, ya? Ibn Hajar Amirul Mu'minina fil hadith, anasema walaula wujudul akhbari bithubuti ru'ya ma sagha al-udul an hadha dhahir, lau kwamba hakukuwa na nini riwaya zenye kuthibitisha kama Mungu ataonekana, basi isingelitoa nafasi kabisa, isingelikuwa vyema kuacha udhahiri wa aya hii, yani udhahiri wa aya yenye kusema kwamba macho hayamfikii. Haya ni maneno nani? Maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani. Kwa hivyo Ibn Hajar anaona kwamba katika Qur'ani hoja za kwamba Mungu haonekani ni nguvu zaidi kushinda hoja kwamba Mungu ataonekana kwa mujibu wa aya za Qur'ani. Kilichobakia ni hadithi. Tutaona hadithi zenyewe, nyingine tumeshaziona na huko mbele tutaziona. Ibn Hajar ana elimu kubwa, lakini wote si kwamba ni maasumina. For your information, Ibn Hajar kuna hadithi nyingi katika kitabu chake cha Fathul Bari ambazo kwamba ni maudhui za kutunga za uongo, Yeye kaziita hasan kama kawaida yake, kama hadithi kwenda kinyamazia maana ni hasan kwake. Na kuna mambo kama hata alivyosema Shekhe wa Kiwahabi wa karibu alikufa Al-Muqbil Wadi'i, kuna katika masala ya jarh wa ta'dil alivyokwenda yeye katika kitabu chake cha Taqrib at-Tahdhib, pia kuna mambo tena ambayo kwamba kama wanavyosema wenyewe fiha nadhar, hususan kuja katika masala ya wale wapokezi ambao kwamba kawaita maqbul. Kwa hivyo mtu akasema Ibn Hajar akasema kweli, lakini ushahidi nataka ushahidi. Akasema Ibn Hajar, akisema mwingine yote lazima ushahidi uwe sahihi, kwa sababu yule mtu si maasum. Kwa hivyo Ibn Hajar anasema hivyo kwamba katika Qur'ani ushahidi wa kwamba Mungu haonekani ni stronger, ni bora zaidi na nguvu zaidi kushinda ushahidi kwamba Mungu ataonekana. Kilichobakia nini? Ni hadithi ndizo ambazo kwamba yeye anategemea. Hadithi zenyewe tumeziona na tutazidi kuziona insha Allah tabaraka taala. Na maneno kama hayo kasema nani? Al-Jassas Ar-Razi. Al-Jassas Ar-Razi katika kitabu chake Ahkam al-Quran juzu ya 3 kurasa wa 8 mpaka wa 9 kwa chapa nilikuwa nayo, utaona akazungumzia vile vile naye, na huyu pia ni mwanachuoni wa Kisuni wa Kihanafi. Aye kakata kabisa hasa Mungu kuonekana, swala hilo asema hakuna, na akatoa ushahidi kwa hiyo kwamba macho hayamfiki, na akasema kwamba aya yenye kusema kwamba nyuso sikio zitamtazama haiwezekani ikachukuliwa kwamba ndio aya iliyokuja kuihusisha aya hii iliyosema kwamba macho hayamfiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu aya ya Sura Al-Qiyama imetumia neno ambalo kwamba lina maana nyingi. Aya ya Sura Al-An'am haifasiriki isipokuwa maana moja. Kwa hivyo hii ni nas, hile ni dhahir. Na taban kama kawaida zilivyo katika tafsiri kwamba an-nas na dhahir zikigongana, basi yuqaddamu an-nas ala dhahir, nas ndio yenye kutangulizwa na dhahir inaachwa, kwa sababu dhahir ina maana nyingi na haijulikani maana gani hasa iliyokusudiwa, na nas ina maana moja, inajulikana maana gani iliyokusudiwa, na kwa hivyo ukizifungamanisha unapata tafsiri. Napenda kwa leo niishi hapa. Insha Allah tabaraka taala tutaona tena katika darasa inayofuata kutazama baadhi ya hadithi ambazo kama zimetegemewa katika kuthibitisha masala ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.